Confirm to you that I have not been provided with any particulars forming the basis of the decision.
Ndio lalama kuu ambayo ilimpelekea msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei kufika mahakamani akipinga utaratibu uliotumiwa na tume ya huduma za mahakama JSC kumpa likizo ya lazima. Jaji David Majanja akiwa amesitisha uchunguzi wowote dhidi yake hadi pale mahakama itafanya uamuzi. Kufikia alasiri ya leo, siku 6 baada ya kuwasilisha kesi hiyo, Shollei aliingia katika makubaliano nje ya mahakama na tume ya JSC, barua kutoka kwa mawakili wake ikisema kuwa sasa yuko huru kurejea kazini baada ya kuondoa kesi aliyowasilisha mahakamani dhidi ya JSC. Ni habari ambazo zimethibitishwa na tume ya JSC kupitia kwa wakili wake Paul Muite, ambaye hata hivyo anasisitiza kwamba uchunguzi wa ulaghai dhidi yake bado utaendeshwa na kamati mbili za JSC, huku Shollei akiendesha shughuli zake kama msajili mkuu wa mahakama. Pande zote mbili zilitarajiwa kurudi mahakamani hapo kesho kutoa ripoti ya majadiliano yao nje ya mahakama. Na leo ikiwa Alhamisi, kamati ya bunge kuhusu sheria nayo ilikuwa inasubiri tume ya JSC kufika mbele yake baada ya kuongezewa muda juma lililopita. Hata hivyo, JSC tayari ilikuwa imeandika barua kwa kamati hii kwamba haikuwa na nia ya kuitika mwito wao, wakisisitiza kwamba kamati hii haina mamlaka yoyote kuhoji JSC kuhusu shughuli zake.
The only matter that we are going to stop looking at at the moment until such other time as the court has finished is the Shollei case. But all other matters relating to public expenditure, relating to how taxpayers' money have been spent, money that was appropriated by this committee, including the extra 1 billion shillings that the judiciary got in this year's financial budget year, those matters remain completely within the province and jurisdiction of this committee.
Tofauti na madai ya JSC, kamati hii bado itaendesha uchunguzi kuhusu madai ya utumizi mbaya wa fedha za mahakama, wakinuia kufanya mkutano mwingine Jumanne wiki ijayo.
They are accountable to other organs of government, and in particular to the National Assembly, in which this committee has been tasked with the mandate to inquire and to look at various issues that touch on governance in all these commissions. So we are discharging our mandate. We are not acting at whim.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.